Anatembea kwa tahadhari na hofu, kwani huenda akakutana na nyoka mwingine siku 2 tu baada ya kuumwa na mnyama huyo. Akitafuta matibabu kutoka kwa daktari wa mitishamba Komtai Topong, jambo ambalo limekuwa la kawaida kwa wakazi hapa, hadithi inayosimuliwa siku moja baada ya nyingine.
Tulikuwa tunaomba serikali atusaidie kwa hii mambo ya nyoka ambaye ameuma mifugo zetu, na hiyo ndio tunategemea. Mahindi huku ni wasiwasi, tunategemea hiyo mifugo. Kwa hii tumesema kwa mwaka moja inamaliza 210, na kwa hii mwezi tu amemaliza mbuzi karibu kwa mwezi mmoja, sijui imekuja zaidi, imemaliza mbuzi karibu 20.
Katika kijiji kingine, watoto hawa hawana budi la tu kukaa na kucheza kwenye uwanja huu kwa hofu ya kuumwa na nyoka hao, ikizingatiwa kuwa kinga ni bora kuliko tiba. La kusikitisha zaidi ni kuwa zahanati eneo hili zinasemekana kuwa mbali, hivyo basi walazimu wakazi kutumia mitishamba ya Daktari Topong kama tiba ya dharura kutibu sumu ya nyoka hao, ingawaje matibabu hayo huchukua muda.
Biik karibu 100.
Ati ametibu karibu 100.
Kulingana na chifu wa eneo hili Peter Loriwo, wazazi wamelazimika kukatiza elimu ya wana wao kwa sababu ya kutolipa karo baada ya mifugo wao kuuawa na nyoka.
Watu wengi karibu watu 60 hivi tunapotezwa kila mwaka sababu ya hiyo katika sehemu hii Telacha Chepkobe. So imekuwa ni changamoto kabisa kwa sisi katika sehemu hii.
Hao watu wameteseka kwa miaka mingi zilizopita, na hakuna hatua yoyote ambayo serikali wanachukua ili waweze kulindwa katika hofu ambao wako nayo, na pia uangamizi ambayo nyoka imewavamia wanyama wao. Imewabidi wawe na hofu sana ya kuhama na hawana mahali popote ambao wanaweza kuhamia. Ndipo nimesema kama kiongozi ya kwamba inafaa serikali wachukue hatua waweze kusaidia hao watu wangu ili wawe na amani kama Wakenya wengine.
Kwa sasa kilio chao kinasalia kwa serikali, lakini wasilolijua ni wakati ambapo nyoka mwingine atawashambulia, wakisalia kwenye hatari ya mauti hadi pale serikali itakapotafuta suluhu mwafaka. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.